Unaweza ukagawa password yako kwa mtu wako wa karibu? Eh?
Inategemea.
Inawezekana tu.
Inawezekana?
Mambo ni mengi, anything can happen.
How?
Unaweza ukatokea ukaumwa, unaweza ukatokea chochote unahitaji afu huwezi kushika simu, so inategemea kama jamani, msicheke. My boyfriend nampa tu.
Ah, unajiweza.
Wewe unampa wewe boyfriend wako password?
Napiga pin lock kwenye message na wewe sasa, nampa ya mwanzo ile ya kuifungua kwenye simu akipiga hivyo. Lakini for a friend, kwa mfano labda Daboke, she's a very close person to me, we're always together, anything can happen, she knows me better. Kwa hiyo nampa password, hiyo sio tatizo.
Lakini guys, ngoja niwaambie mimi story of my life. Nilikuwa na rafiki yangu, my best friend. I trust her, she trust me. Nikampaga namba yangu ya password code yangu. My dear, alikuja kuni backbone, si kuni back nini?
Backstab.
Yeah, backstab.
Backstab, yeah. Alichukua namba ya boyfriend wangu, akamtext, the guy akanitumia screenshot, akanisema vibaya, akaniharibia kila kitu. Na she do it with him.
Eh.
Mbona ukuniita niingilie huo ugomvi?
Kwa hiyo huyo
Ndio tuliotoka kuyazungumza.
Unapiga.
hayo yote ni kwamba baada ya kumpa alikuwa anajua password yako akachukua namba.
Na yeah, alimpa maovu. Unajua, as women kuna vile vitu maybe best friend, kuna huyu mshikaji ananitongoza, ananitaka, ananitumia hela.
Yeah.
Kwa hiyo zile chat tulikuwa tuna chat, alituma kila kitu. Kwa hiyo the guy hata alivyokuja nilikuwa sina cha kujitetea. I was like, okay, siwezi kummention na name, lakini niliumia sana.
Umekuwa mdogo.
Ever since nikasema sitakuja kutoa password yangu kwa mtu yote unless my mom, kwa sababu mama yangu hawezi kumtafuta boyfriend wangu akafanya vitu vya kijinga.
Akafanya vitu vya kijinga.
Yes.
Yes.
Mwanne wewe.
Unajua inategemea password kumpatia mpenzi wako au mtu wako wa karibu, lakini wakati mwingine ukimpa na uhuru wa kutosha anakuja kuutumia vibaya mpenzi wako, na mwisho wa siku sasa inakuwa kero, ugomvi kila siku, kwa maana anapita kila anapojisikia kupita. Umenielewa? Sasa mwisho wa siku akiona hiki kitu kidogo atataka hili. Kitu mwisho wa siku papo, hey, kwani nini? Basi ngoja nibadilishe, alafu kila mtu awe na simu yake. Kwani kitu gani? Mimi naweza nikamwachia mpenzi wangu, lakini sasa awe basi na limit na yeye.
Na pia uaminifu.
Sio anamchokonyoa msamaki mpaka mwisho wa siku anashindwa kumla.
Kimchunguza bata uli.
Umenielewa eh? Maana samaki nani, majumba yote yameelekea baharini, mitaro yao. Sasa ukitaka kumfikiria samaki huwezi kumla, hata kuku pia huwezi kumla. Kwa hiyo vitu vingine vinapelekea mpaka sasa bwana, mimi siwezi kumpa password tena, kwa maana ili kuepusha shari, kuepusha ya mambo mengine mengine madogo madogo, basi kila mtu awe na simu yake, alafu mambo mengine yaendelee. Lakini kwa mfano mama yako unaweza ukampatia password kwa sababu kuna leo na kesho, umeelewa?
Yeah,
Alafu na password ikiwa mingi mingi nayo mtihani, kuna ajali, kuna matatizo mambo tofauti tofauti tofauti. Unaweza ukapata matatizo wewe hapa leo umeanguka ghafla bin vulu barabarani unasubiri daladala, au sehemu tu umekaa umepoteza fahamu.
Kweli. Mimi nimeanguka kwenye daladala
Siku hizi uhai wenyewe uko kwenye kidole cha mwisho, ukikohoa tu umeanguka. Sasa kitu gani?
Yeah.
Mapasupasu. Kwa watu wengine watashindwa kutafuta ndugu zako wa karibu, watashindwa kutoa taarifa kwa haraka zaidi.
Ndio.
Jamani, huyu mtu tumempeleka Mwananyamala hospitali, tumemkuta hapa yeye kaanguka, sijui alikuwa na matatizo gani, kwa hiyo nendeni Mwananyamala hospitali mtapata taarifa zake.
Yes.
lakini sasa mtu ushaanguka tayari, naomba niulize, password yako umeweka, wanawezaje kumpigia mtu familia yako nyingine? Kwa sababu kuna ile wanakuambia weka emergency number. How?
Yaani ndo hapo sasa, yaani kwa mfano kama mimi mpenzi wangu anayo password yangu, mi sitaki ya kwake. Kwa sababu nataka amani. Sawa, sitaki ya kwake kabisa, yani wala hata sishughuliki na simu yake kwa sababu nataka amani. Sawa. So mi ya kwangu kwa sababu I have nothing to hide, chukua password yangu.
Wacha hivyo.
Anayo, but ya kwake mi sitaki, yani sitaki hata kuijua kwa sababu nikiijua nitakuwa tempted kuingia kwenye simu yake mara kwa mara, na kitu ambacho sitaki kwa sababu najua simu yake ina majanga. Kwa hiyo mimi sitaki kabisa. Tulienda mtaani tukauliza baadhi ya watu kuhusiana na topic hii, unaweza ukampa mtu wako wa karibu password yako ya simu, na hichi ndio ambacho walisema.
Naweza kumpa password mtu wangu wa karibu, ndiyo, kulingana na dunia sasa hivi ilivyo, kwa sababu kuna emergency inaweza kukukuta na sehemu mwenyewe usivyotarajia. Mfano kwenye simu unaweza kumpa, kuhusu benki unaweza kumpa, kwa sababu kuna emergency nyingi sasa hivi, labda umepata ajali afu kadi yako umeacha nyumbani, ni kitendo tu cha kumpigia simu na kumwambia kachukue kadi, katoe kiasi fulani unitumie ili uweze kupata huduma. Mi nadhani kuna haja ya kumpa mtu wako wa karibu password yako.
Mimi kwa upande wangu sioni kama kuna umuhimu wa kumpa password mpenzi wako.
especially labda ATM card, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika na utandawazi umebadilika. Hatuwezi kuaminiana katika swala lolote la pesa na kila kitu. Na tukiongelea password za simu inakuwa ni ngumu pia, kwa sababu kuna vitu personal katika maisha. Kuna kitu kinaitwa personal, kila mtu ana private life yake anayoishi. Yeah, ila sio ni nzuri kumpa mtu password ya vitu vyako.
Kuna umuhimu wa kumpa mpenzi wako au mtu wako wa karibu password kama ni ya benki au ni ya simu, kwa sababu sisi binadamu tuna maisha mafupi. Sasa unaweza kuona pesa benki, hujampa mtu wote wa karibu na password, au itaka kama ya benki au ya simu. Sasa ukishakufa, mfano hujampa hata mkeo namba ya benki, namba yako ya siri au ya simu au nini ya mtu fulani. Sasa unaona kama kuna kitu fulani ambayo utakuwa umepunguza katika nani, hela au chochote ambacho utakuwa ni cha muhimu ambacho umeweka benki, hujampa mpenzi wako au mtu wako wa karibu au mama yako au baba yako au kaka yako au nani, ushakufa hakuna chochote atakuwa amepata. Kama kwenye simu utakuwa umeweka pesa au benki au wapi, hakuna chochote ambacho utakuwa umekifuata. Kuna umuhimu tena sana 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 kumpa mpenzi wako namba yako ya siri, password yako kama ni ya benki au ni ya simu. Kuna umuhimu sana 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 tena sana.
Alright, au tuongelea okay, password ya vitu mbalimbali jamani. Inaweza ikawa password yako ya ATM au inaweza ikawa password labda ya let's say kwenye simu sio kwenye simu kufungua simu, labda kufanya miamala ya kwenye simu, unajua eh? So anything can happen, alafu watu hawajui. Let's say una mahela benki kibao, unajua, alafu mtu hawezi akaingia ndani kuchukua hela kwa sababu inabidi uwepo wewe mwenyewe. So watu kama wewe una tatizo, then watu wanaweza kaenda ATM labda wakadraw hela kwa kutumia password yako kama wanaifahamu. Mimi password
Katika hilo Boki, mimi nimegawa password ya benki kwa kaka yangu.
hata mi password yangu ya benki mamangu anayo, kwa
Mimi
Kwa sababu hata
hiyo yes,
Mimi mama yangu.
vilivyokuwa
so hiyo najua. La password yangu ya simu niwaambie nani anayo pia, ila mi kuna rafiki yangu mmoja, one of my good friends ana tabia moja hivi, ni ugonjwa ambao anao, ni ugonjwa tu ambao anao wa kusoma message za watu.
au kuingia kwenye picha.
Yaani achana na picha, yeye ni anasoma message za watu.
Hata picha kawaida
Hata mwanne hapa hakujui, hakufanya, yani ana find interest ya kusoma message za watu. Kwa hiyo ukimpa simu yako, kama anajua password, the first thing ataenda kwenye message kusoma tu. Yani anapenda tu kusoma message, yani anapenda whether akujue au hakujui,
Enjoy.
Na wala sio umbea kwamba atatangaza, anajisikia tu raha.
anapenda kusoma message za watu. Kwa hiyo mimi nikiacha hivi simu yangu, anachukua, unamwona tu yuko busy, yani nikigeuka huku na mnyang'anya simu, pa najua kabisa kashaenda kwenye message, na kweli ameshaenda kwenye message, anaanza kusoma. Yani anapenda, yani hiyo toka tuko wadogo hivyo, yani toka tumeanza kumiliki vile visimu kabla hata havinaga password, kabla havinaga hata password,
Vitochi vile.
Sasa siku moja
yeye ndo nani kazi yake hiyo. Kwa hiyo mimi siwezi kumpa password yangu kwa sababu najua ataenda kusoma message zangu zote, ataenda WhatsApp, ataenda text message, ataenda nani DM za Insta, ataenda DM ya Twitter, ataenda DM ya everywhere.
utafikiri yake.
Yani anapenda, yani ni kwake ni amusement, yani anapata kiburudisho.
Sasa siku atakuta message ya namba ya bwana wake mna chat, sio atakufa sio
Ila hawa watu wapo unajua eh. Hata
Haitaweza
atazimia.
kufa jamani, pressure zinapatikana huko.
kutokea. Haitaweza kutokea. Alafu anakuwa anajua masiri ya watu wengi, yani kwa sababu ya kusoma message za watu.
Kuingia kwenye message za watu.
Kwa hiyo mimi I'm very worried pia kuwapa message marafiki. Kuna some marafiki pia wanaenda kuna nini kusoma. Let's say wewe kuna mtu labda kuna kimtu unaruka nacho huko, hutaki marafiki zako wajue, labda kwa sababu zako mwenyewe, si ndio?
Yeah, shajua.
Alafu rafiki yako unampa simu, anaenda kwenye message, let's say labda anamjua huyo mtu, unajua watu mmeamua, watu wazima mmeamua mnafanya mambo yenu siri siri, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Anaruka mama ndo anakumbana na message, mambo ya kupata mashoki, siri zenu wazi wazi ya nini sasa, unajua
Kwani unaitikia haraka? Ndio.
Hadharani.
hayo mambo eh.
Umeona eh?
Kwa mimi kwanza mimi nina secure folder, sijui unanielewa,
Ndio.
Nakupata.
kwamba hata ukiingia kwenye simu yangu ukifanikiwa, kuna mambo yale ya hatari hautayaona kwa sababu yako kwenye secure folder ambayo ina password nyingine.
Ndio.
Mambo mazito.
Ila hapana Boki, katika swala la simu mimi ningekuwa na shauri. Simu password weka katika maeneo mengine mengine kama message sio wapi, kwenye picha sio wapi, weka ma password.
Kufungua pale usiweke.
Lakini hapa kufungua tu hapa kusiwe na password, ili mradi hata ukianguka sehemu watu rahisi kuchukua simu yako wakapiga.
Kuchukua namba wakaona sijui mama nani.
Yaani hapa kusiwe na password hapa. Password ukitaka kwenye message weka, sio namba za kuingia kuangalia picha weka, sijui ukitaka kwenye wapi kote jaza password yote unayoitaka.
Ya, lakini pale mwanzo upaache wazi.
Hapa tu hapa home hapa.
Yaani ufanye tu slide mtu basi, ili mambo mengine yaendelee.
Kweli, ili ukipata tatizo, maoni yako kupitia facebook.com/eatv.tv.
Eh.
Kuna baadhi ya watu ambao wametutumia meseji zao, nitazisoma kama ifuatavyo. Lady Principal anasema I say hakuna umuhimu, yani dunia watu hawaaminiki kabisa. Anasema hamna umuhimu wa kumpa mtu password, lakini Babas Online anasema mimi naweza kujua code za mpenzi wangu kama yeye ameridhia, nje hapo siwezi, au mtu wa karibu kama mama, baba, kwani umuhimu wake naujua. Lakini Flora Mapupa anasema kwamba hawezi kutoa password. Mashauri Daud TZ anasema kuna watu wawili ambao unaweza ukawapa password zako ambao ni tayari wao sehemu ya maisha yako. Kwa mfano mama, unaweza kumpa mume au mke ambaye tayari mna watoto, sio kumpa mpenzi, kwani huyu anaweza kukumwaga kama tipa siku yoyote hili. Lakini official huyu anasema mi password yangu nimeigawa kwa dada yangu na mdogo wangu, naye kaweka hivyo hivyo, tumejikuta wote tuna password sawa. Yani mimi na password sawa na ndugu yangu ana password sawa. Hilo sijui.
Yani,
Lakini Bierengo P Paulina anasema inategemeana na huyo mtu ni wa aina gani, si rahisi kumpatia mtu password yako. Maoni yenu jamani, kupitia Facebook na kupitia Instagram. Unaweza kugawa password yako kwa mtu wa kawaida, na inaweza ikawa password ya benki, inaweza ikawa password ya simu, inaweza ikawa password sijui ya kufanya miamala tofauti tofauti kwenye simu yako. Hizo password unaweza ukazigawa kwa watu wako wa karibu, kwa sababu tunasema kwamba unaweza ukapata emergency, alafu ili watu wakaweza kufanya vitu ambavyo wewe huwezi kuvifanya vya wakati huo. Tunaenda mapumziko, Mtukati is up next.